Ndugu zangu, uongozi wa Magufuli ulikuwa wa pekee. Nasi kama Watanzania tuna cha kujifunza kama nilivyosema. Mtu mmoja kutoka Afrika Magharibi ambaye nimekuwa ninamfuatilia sana amesema alihuzunika sana, na ninapenda kumnukuu maneno yake. Anasema Afrika ina wanasiasa wengi sana. Afrika wanasiasa wengi, na tumejaliwa wa Afrika kuzungumza. Yaani katika kitu ambacho tumejaliwa ni kuzungumza. Anasema ina wanasiasa wengi, lakini kwa bahati mbaya ina viongozi wachache sana, wachache mno. Huyu rafiki yangu akaendelea kusema John Pombe Joseph Magufuli wa Tanzania alikuwa kiongozi,
Muhimu sana ndugu zangu, katika vita hivi vya kiuchumi, ukiangalia tunayofaniziwa kwa sasa hivi sisi kama nchi ni sawasawa na kusema kwamba hatujapata uhuru. Tuna bendera, tuna nini, tunasherehekea, tuna wimbo wa taifa, lakini mali zetu zote zinachukuliwa. Uhuru wa kweli ni uchumi ambao utalisha watoto wako, utapeleka watoto wako hospitalini, utatengeneza barabara, utaendesha nchi kwa manufaa ya wote. Kwa hiyo nchi yetu kweli ni ya maajabu, ina maajabu mengi duniani ya pili, lakini ajabu moja wapo ni pamoja na hili kwamba hatujali hata mali zetu, na hata tunapojaribu kujali, saa nyingine wapo wengine wanajitokeza wa ajabu zaidi, wanatukana. Kwa hiyo ni lazima tufike mahali maslahi ya nchi yetu tuyatangulize mbele. Lakini nawapongeza sana Watanzania wote, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wanasiasa wote, viongozi wa dini, wazee, wale wote ambao wanatanguliza maslahi ya nchi yetu. Mimi ndugu zangu, kwenye kazi niko temporary. Maisha yenyewe ni temporary. Ni temporary. Lakini naumiza sana unapoingia mahali unakuta mambo ya ajabu sana. Mambo ni ya ajabu. Mengine ni aibu hata kuyataja. Na watu walikuwepo. Lakini sitaki na mimi nikae waje waseme walikuwepo. Nataka tufike mahali kama ni kuanza upya tuanze. Umaskini wetu na bajeti yetu hii inawezekana tunahudumia nchi zingine. Ninyi mnatengeneza bajeti ya bilioni 30, bilioni ngapi, wakati walichochukua ni bilioni 600 au trilioni 600. Wao wanakwenda kutengeneza bajeti yao, halafu mnakwenda wanawaletea siku moja be complimentary, mnasema hao wafadhili. Sisi ndio wafadhili. Nani alituroga sisi?
na ndio maana Watanzania waliomboleza. Tena anasema alikuwa fahari ya Waafrika kwamba kwa muda mfupi ameweza kufanya kitu ambacho labda kisingefanyika au kingefanyika baada ya muda mrefu sana.
Afrika inahitaji viongozi kwa ajili ya maendeleo. Hatuhitaji siasa tu, lakini tunahitaji uongozi, na ndicho kinachomisi sana katika Afrika. Maneno maneno yanakuwa mengi sana, lakini utendaji kazi haupo. Nilipotumwa kuja mahali hapa, uongozi wa CCT ulinipa salamu. Kwanza kuwashukuru sana na kuwapongeza sana ninyi wa Dar es Salaam Chapel kwa jinsi mnavyokutanika kila wakati kumwabudu Mungu tena kwa pamoja. Hili linatupa nguvu sana kama wana CCT. Lakini pia uongozi umeniomba niyaseme haya. Kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa kutufikisha wakati huu na hasa wakati huu wa Pasaka wa mwaka huu 2021. Pili, wameendelea uongozi unatoa pole kwa Watanzania kwa kuondokewa na rafiki wetu, mpendwa wetu, Mtanzania mwenzetu, tena mzalendo, aliyekuwa rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tatu, uongozi wa CCT unampongeza Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tena wanamwahidi kumwombea katika kazi ambayo Mungu amemweka kuwa kiongozi katika nchi yetu, na kwamba atatoa ushirikiano mkubwa kwake kuhakikisha kuwa kazi hii inakwenda vizuri, na pale ambapo tulifikia basi tuendelee, na wanayo matumaini makubwa, tunayo matumaini makubwa sana na Mama Samia kwamba ataweza kuifanya kazi hii, na hasa tukijua ya kuwa yeye alikuwa sehemu ya uongozi, na hivyo tuna hakika kabisa, na kwa kweli ameanza na tumeona kazi yake. Lakini sasa tunapenda kusema tutamuunga mkono, lakini zaidi kumwombea. Nne, katika kukumbuka kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT inatuasa sisi sote kuchukua tahadhari ya kujikinga na magonjwa ya kuambukiza ikiwemo CORONA. Nilisema hapa kidogo, kwa kuchukua tahadhari zote. Mwisho, viongozi wa CCT wanaomba tudumishe amani na tutunze mazingira. Na mwisho kabisa, mimi kama sehemu ya kanisa hili la CCT nimshukuru Mungu sana kwamba jumuiya ya chuo kikuu imekuwa mchango mkubwa sana katika uongozi wa taifa hili. Nasi tunawaombea sana. Tunawaombea sana kwa sababu kwa njia hiyo tunakuwa mchango mkubwa katika kazi hii.
Ikiwa mpaka wazungu kule wanauana, sisi Tanzania tumekaa kwa amani, huwezi ukafikiria kwamba wanafurahi. Libya ilikuwa nchi ya amani sana. Mimi nimewahi kukaa Libya wiki mbili. Mtu ukioa kule unapewa $50 za bure pamoja na nyumba ya kupanga ya bure. Raha zile ziliwachosha watu wa Libya, wakachonganishwa na hao wanaojua kuchonganisha, wakamuua Gaddafi. Leo Libya ni nchi ya masikini inayoteseka kila siku. Walikuwa na shida na mafuta ya Libya. Leo wa Libya ndio kila siku wanapanda Mitumbwi kwenda Ulaya, wanakufa kwenye Mediterranean Sea. Nchi iliyokuwa ya amani leo imekuwa nchi ya shida. Waliowadanganya wapo na waliomuua Gaddafi wapo. Nenda Iraki, mpaka leo nchi ile imeshavurugika. Walimnyonga yule mtu mpaka kichwa kikaachanika, nafikiri aliwapa laana. Leo Iraki kila siku wanauana wao kwa wao, yamefumuka magurupu hili na gurupu hili, kila siku ni kufa. Walioifikisha pale Iraki wapo na ninyi mnawajua. Nenda Syria, mpaka leo watu wanauana. Syria ilikuwa nchi nzuri tu, leo wanauana kila siku na makundi mengine yametokezea humo humo. Walioyatengeneza hayo makundi wapo, wanaouana ni wa Syria. Nenda Somalia, baada ya Siad Barre miaka sijui mingapi, mpaka leo haijatulia. Watu wa maeneo hayo wamekuwa wakimbizi, watakuja na maneno mengi, mara demokrasia. Kwao kuna demokrasia? Demokrasia tulionayo hapa inatutosha.